E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mchizi Tony Profesa amefika bwana hospitali. Nimetoka kuletea taarifa kutoka kwa Maimartha. Maimartha bwana akampigia simu Tony Profesa, ilikuwa ni siku ya jana. Jamaa akawa anadai kuwa anaumwa sana, lakini pia hana pesa matibabu ya kuendea hospitali, kwa hivyo yupo tu nyumbani. Yupo tu nyumbani. Maimartha akawa anamwambia, vipi ndugu yangu, watu wanasema inawezekana ni figo zimefeli. Vipi? Anasema yeye hajui, lakini ndio hivyo, kichwani vidonda, uso unavimba. Watu wanasema hizo ni dalili kabisa za figo kufeli. Sasa jamaa siku ya jana baada ya kusema kuwa hana pesa kwenda hospitali, aliweka namba. Inaonekana tayari watu wenye chochote kitu tayari wameshamsaidia jamaa, ameweza kufika hospitali, na hapa ameposti hii video akiwa hospitali, kama ambavyo unaona kichwa chake hapo kuna vidonda kama vyote na nini, na kuandika kwamba hali yangu bado sio nzuri, maombi yenu ndugu zangu. Kaweka emoji ya kushukuru. Yeye anasema kwamba eti siamini mimi kweli unaumwa. Siamini mimi kama kweli unaumwa. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi kwamba utaamini siku ya rambirambi. Huyu akaja akasema utaamini pale utakapopewa daftari la rambirambi. Kwa sababu kwamba habari madam, huyu jamaa kweli anaumwa na yuko serious sana, anahitaji msaada wa kimatibabu. Naomba huruma yako Madam Jessica kwa huyu kaka tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli madam. Anasema kuwa huyu mtu kweli anaumwa. So huyu anaitwa Mimshach. Anasema jamaa kweli anaumwa, so inawezekana ni mtu ambaye wanafahamiana. Huyu anasema pole sana besti, Allah kufanyie wepesi. Huyu akaja akasema kwamba pole, utakuwa sawa. Petimani wa kuacha akasema mwanangu pole sana. Huyu akaja akasema pole sana familia, utakuwa sawa. Kwa sababu kwamba na uache kunywa mapombe makali kama maji, uanze kusali, naamini Mungu atakuponya. Pole sana, najua ulikuwa unapambana kwa wanao kutegemea, kwamba ulikuwa unapambana kwa wanao kutegemea watoto pamoja na familia. Mungu hawezi sahau hayo yote kama ulikuwa unafanya ili kuwatetea viumbe, kwamba ili kuwatetea viumbe wanaomuomba kila siku awape chakula, na Mungu akakutumia wewe kuwapatia hicho chakula. Huyu akaja akasema hayo ni maneno ya hekima kabisa, kwa sababu kwamba nyie mnaamini kama huyu kweli anaumwa, huyu ni content creator jamani. Huyu anasema bonge moja la comment, akili kubwa, ngoja ni kufollow, kwa sababu kwamba huwa pambana kwa kufanya ujinga. Tushawekewa njia za kufuata na makatazo. Ukipata njia unayojua wewe, likikupata umejitakia. Maandika ovyo ovyo kweli kweli, lakini nimemuelewa. Anasema kuwa Mungu alishaweka njia za kupambana. Kwa hivyo kama ukizikataa alafu ukafuata njia ambayo unaijua wewe, likikupata jambo utakuwa umejitakia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yule demu ambaye anashindanaga na wewe ndio mshindi, sio? Huyu akaja akasema aisee, nimecheka kweli kweli. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema sina hela hapa wala nyumbani, pole sana mkuu. Huyu anasema pole sana kaka. Hamna figo hapo wala kwamba hamna figo hapo wala India. Huyu akaja akasema utapona tu kwa uwezo wa Allah. Huyu anasema kwamba hatuna michango hapa wala nyumbani. Hii ni kauli ambayo alikuwa akiitumia alipokuwa anakunywa pombe. Anasema jamani, sina hela hapa wala nikiumwa, sina hela hapa wala nyumbani. Huyu anasema hatuna michango hapa wala nyumbani, hamna figo hapo wala India, kwa sababu kwamba mteja mpya wa dialysis. Huyu anasema kwamba na amekuwa mteja wa zamani wa hali na kwamba na amekuwa mteja wa zamani wa hali na Keivanti. Huyu anasema kila kitu kina ustaarabu wake, hata ulaji wa hovyo una kwamba una matunda yake. Pole sana kamanda, na kuletea kwamba nakuletea matunda ya Bukujero hapo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, usiwaze brother. Anasema usiwaze brother, sote njia yetu ni moja, ila before hujaondoka pata nafasi ya kutuelezea mambo mawili matatu uliojifunza kwenye maisha ulioishi. Anasema yupo mtu au kijana ataokoka kupitia wewe.
Huyu akaja akasema kwamba kuna jamaa anaomba akaunti yako hii aisee. Huyu akaja akasema kwamba du, ndo tumefikia huko, kwa sababu kwamba hutoboi profesa, pombe sio chai ndugu yangu. Huyu anasema hela ya India sijui anayo, kwa sababu kwamba hilo drip wakiweka konyagi utapona haraka sana. Pole sana mwalimu, utakuwa sawa. Kwa sababu kwamba ujue tukiendelea kukuchekea utakufa kweli. Huyu anasema kwamba ulichagua kikombe kigumu cha kujulikana. Anasema kwamba pole sana lakini. Huyu anasema kati yao nani mshindi, Tony au Manka? Huyu akaja akasema kwamba hatuna maombi hapa wala kwenye mioyo. Huyu akaja akasema tumia kakonyagi kadogo utakuwa sawa. Kwa sababu kwamba baba hilo shuka jeupe ujue. Huyu akaja akasema kwamba nakuletea kisungura ushtue kidogo mzee baba. Nakuletea kisungura ushtue kidogo mzee baba. Huyu hapa anasema kuwa mwenzio alikwambia kwamba mwenzie alimwambia kwamba mwenzie alimwambia amwagie bapa ya konyagi na nyingine anywe. Akamuonyesha kwa vitendo kabisa jana. Huyu akaja akasema pole sana kaka, japo mwanzo nilikucheka. Huyu anasema hali kama hiyo ilitakiwa upige sana konyagi ndio upone haraka. Huyu anasema pole sana rais wa walevi. Kaka, nini shida tena huko hospitali gani kaka? Huyu akaja akasema kwamba nikuletee konyagi. Akasema kwamba waliokuwa wanakupa pombe hawana habari na wewe kabisa. Waliokuwa wanakupa pombe hawana habari na wewe kabisa. So hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa baada ya huyu jamaa Tony kuwa ameposti video akiwa hospitali hoi, anadai kuwa hali yake si shwari.